Ukamilishaji wa mradi ulipaswa kuwa umekamilika tarehe 30 Novemba 23 ambao ni mwezi ulioisha huo wa mwaka jana. Utekelezaji wa mradi mpaka sasa ulipofika ni asilimia 89. Asilimia ya malipo ambayo wamelipwa hawa wenzetu ni asilimia 53. Na hati za madai ambazo so far wameziraise kuja kwetu tuweze kuwalipa zilikuwa hati jumla 9. Tumeshawalipa hati 8. Certificate 8 zimekuwa settled. Certificate ya mwisho ambayo ni ya 9 tunategemea kuisettle next week tarehe 26 Ijumaa. Kwa kufuatia yale maagizo yako utaona kwamba tumeshawalipa hawa wenzetu milioni 404 baada ya kuwa tumekusanya ada kwa kiasi.
Wewe umelipwa lini?
Tena ni wiki iliyopita tu.
Sasa mbona toka umelipwa hujaja tena? Sasa unalipwa 400 unakaa tena nyumbani. Unajua sisi tunapo ndo nasema kwamba itakiwa kama wiki iliyopita umelipwa, siku ile ulivyolipwa siku ya pili unaingia kazini.
Kimsingi sio kwamba, lakini wako kule wanafanya kazi.
Sawa bwana? Yaani usikae ukapoteza siku 7, siku 5, siku 6. Yaani tunachozungumzia ni kwamba ukishalipwa muda huo huo ndani ya siku ya pili una mobilize mafundi wanaingia site wanaanza kufanya kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Tunataka liishe hili jengo.
Nashukuru.
Si umeshalipwa 400?
Mpaka sasa kuna certificate namba 9 ambayo bado haijalipwa.
Ambayo ni
Ile ya hiyo uliolipwa wiki iliyopita shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 404 ambayo ni certificate namba 8.
404.
Namba 8.
Yes. Maana kati ya certificate 9 ambazo tulizokuwa tunadai na ambazo ziko approved na consultant, kuna certificate namba 8 ambayo ilikuwa inadaiwa ambayo imelipwa juzi juzi, na certificate namba 9 ambayo bado haijalipwa kabisa.
Hiyo si wiki ijayo msema mnakulipa.
Yes, na kulingana na maelekezo pia kutoka kwa bosi wetu ni kwamba baada ya kulipwa hiyo certificate namba 9 kazi zitaanza mara moja.
Hiyo namba 4 mlivyolipwa mhamjaleta mafundi.
Namba 8.
Hiyo namba 8.
Namba 8 yenyewe imelipwa juzi juzi, maana yake ni kipindi ambacho tayari wanalipa, alafu ina siku mbili toka ilipo kulingana na hapa.
Ina siku mbili.
Japo kwa sisi mpaka sasa kwa upande, kwa sababu ni mchakato, wao wanaweza kuwa wamelipa, lakini mpaka kufika kwenye akaunti yetu sisi bado hatujapata mpaka sasa, hatujapokea kuiona hiyo. Kwa hiyo sasa tunachosubiri kule ikifika tu akaiona, alafu akaclear na hii certificate namba 9, muda huo huo kazi
Kwa nini ukipata hii namba 8 kwa nini usianze kazi?
basi tutawasilisha.
Mwambie wewe bosi wako ni nani?
Ni anaitwa Remote Masasi Construction.
Na sasa
Je, si mnamfahamu huyu? Mimi simjui namba yake.
namba namba.
Yaani swala ni hivi, maelekezo. Mimi siendi humu ndani sababu sitakuta kitu kipya. Tukilipwa hii certificate namba 8 ambayo ndio hela tumeshazi process juzi mmeingiza, zita reflect kwenye akaunti yake.
Sawa
Zikisha reflect kwenye akaunti yake aonekane hapa site. Yaani asisubiri certificate namba 9. Kwa sababu tunachomlipa ni pesa, sio njugu.
sawa.
Si pesa au ni kitu kingine. Sisi tunakulipa hela. Kwa hiyo kama ukilipwa hela nenda kafanya, wakati wote tunaendelea kuprocess nyingine namba 9, wakati huo nyingine namba 8 tutakapokulipa milioni 400 uendelee kujenga. Lengo letu sisi tunataka mpaka kufika muhula wa pili, kwa maana mwezi wa 6, basi ili jengo lianze kutumika.
Sawa
Kwa hiyo wewe mwambie kwamba mkuu wa mkoa ameelekeza hivyo.
sawa.
Mwambie bosi wako. Mimi kama hela we kuna alamu wetu tunapata kwamba hela ameshaipata.
Yeah, hata sasa hivi wananitumia certificate.
Anakutumia.
Wananitumia. Nimeomba wanitumie.
Ikishaingia tu tuambie. Kama hajaleta mafundi hapa.